Wito huo umetolewa na mkurugenzi wa shirika la Safina Women Association Eunice Vuhahula Lwendo, ambapo amesema kuwa elimu bado inahitajika zaidi wilayani Ludewa, kwani zipo baadhi ya familia ambazo zinambagua mwanamke baada ya kujifungua na hivyo kuathiri ukuaji wa mtoto.
Katika wilaya ya Ludewa kuna maeneo ambayo bado mila ya kumtenga mwanamke akijifungua imekuwa ikiendelea, na tulipotoa elimu ya haki ya mwanamke katika kumiliki mali na ardhi na kuondokana na mila na desturi potofu katika jamii ya watu walioko Ludewa, jambo hilo lilizungumzwa sana kwamba mama anatengwa, anatafutiwa mkeka, analala mahali pagumu pachafu, na wakati ametoka kujifungua hata vyombo vya kutumia kwenye chakula anatengewa, anawekwa peke yake. Lakini tumeendelea kutoa hii elimu na wanawake hao waliotoka kwenye semina zetu wamefikisha ujumbe kwa jamii kwamba hiyo ni mila na desturi potofu. Mwanamke akijifungua anahitaji kuhudumiwa vizuri ili aweze kumlea hata yule mtoto vizuri, na mtoto apate maziwa vizuri, awe na amani, na yule mtoto akikua anakuwa akiwa na afya. Kwa hiyo tumekuwa tukishangaa kama shirika la Safina kwa nini mkoa wa Njombe umekuwa ukionekana kwamba una matatizo mengi ya utapiamlo, lakini tumekuja kugundua kwamba mengine ni kutokana na mila na desturi potofu zilizoko katika jamii.
Baadhi ya wanawake wilayani Ludewa waliozungumza na kituo hiki akiwemo Anna Focus Nyoni wanakiri kuwa katika jamii wilayani humo kumekuwa na mila potofu.
Ni kweli swala la mwanamke kunyanyaswa wakati anatoka kujifungua zamani lilikuwepo. Kufuatana na mila ya zamani, alikuwa anatengwa, anakula peke yake bila kushirikishwa na wengine, wakidai kwamba unaumiza wale wengine miguu na nini. Kinachotakiwa kina baba, mama akitoka kujifungua kwanza unampokea kwa shangwe.
Hasa walivyotutenga wazazi wetu, walivyotuambia kwamba tunavyopata mimba, tunavyofikia miezi 7 tutengane na waume zetu, si tulale peke yetu na waume zetu walale peke yao. Na isitoshe tunapojifungua walikuwa wanatupa vimikeka ambavyo vichafu vichafu vilivyosahaulika, wanasema si tulale pale kwa sababu tunakuwa tuna uchafu. Kwa hiyo kutokana na lile tulikuwa tunasononeka. Familia ni ya wote, tumetafuta wote. Sasa kwa nini sisi tunyanyasike hivi? Yaani kuzaa inakuwa kama shida. Lakini tulivyopata hii elimu, kweli akina mama kwanza tuliishangilia.
Licha ya wanawake hao kukiri baadhi ya familia kuwa zimekuwa na tabia ya kuwabagua wanawake pindi wanapotoka kujifungua, lakini baadhi yao akiwemo Veronica Mapunda wanaiomba jamii kuendelea kuwaamini wanawake katika kushika nyadhifa mbalimbali serikalini ili nao kushiriki katika kuleta maendeleo ya jamii pamoja na nchi kwa ujumla, huku akimpongeza Rais Samia Suluhu Hassan kwa kuongoza vyema nchi yao.
Saizi wanawake kwa kweli tumepewa haki sawa, na zamani walikuwa wanasema wanawake hawawezi kupata madaraka kwa sababu ni wanawake. Mfano rais wetu ni mwanamke, tunajivunia. Kwa hiyo tuna imani wanawake tukiwezeshwa tunaweza. Rais wetu tunamwona ni mwanamke, na sisi tunajidai, tunajua kumbe hata nikitaka chochote kile, nikitaka madaraka ya kuongoza ninaweza.
Shirika la Safina Women Association lenye makao yake mjini Njombe limekuwa likiendelea kutoa elimu mbalimbali ndani ya mkoa wa Njombe juu ya kumfungua mwanamke kifikra na kutambua haki zake ndani ya jamii. Nikiripoti kutoka wilayani Ludewa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.